Samaki adimu kabisa duniani aina ya ngogogo wako ndani ya ziwa Victoria. Lakini basi haitoshi, pamoja na haya yote ya mashabiki, tunapenda kuwajuza ya kwamba hii ni ligi ya Shigongo Cup 2023 na upande wa Bupandwa nambari 1 atakuwepo Abu, 2 atacheza Tumaini, 3 atakuwepo Busweru, 4 atakuwepo Omari Omari, 5 atakuwepo Mwanjali, wakati 6 atakuwepo Mkapa, 7 atacheza Bale, 8 atakuwepo Johni na 9 atakuwepo Reo Godfrey, 10 atacheza Kichwa Mindalawa na 11 atakuwepo Chidudu Chidudu, mmoja kati ya mchezaji ambaye ni mwandamizi wa maana. Upande wa Nyakalilo nambari 1 atakuwepo Lunya Lunya, Zakaria 2 atacheza Riam Ganda, Kusaga na pale 3 atakuwepo Kasagala, 4 atacheza Kanyima Mganga, 5 atakuwepo Mkusini Rajabu, wakati 6 atakuwepo Fredi Mchanga, na pale 7 atakuwepo Galula Mpejiwa, 8 atakuwepo Frenki Godfrey na wakati atakuwepo Goodluck Masege, 10 atakuwepo Jafet Enos na 11 atacheza Tobias Masatu. Mrefu kataa pale kwa kichwa, unambamba kule aliko Tumaini, anapenyeza pale Tumaini, anatuliza pale maridadi. Sasa ipo Johnny Johnny, gonga pale kwa kichwa maridadi kabisa, Mkusi anatuliza pale kwa kichwa maridadi. Sasa huyu ni Riam Ganda, kishatanguliza kule sasa anacheza kule Fredi Mganga, tanguliza kule sasa, anambamba kule sasa, ipo Kasigala, lakini bado anambamba, cheza kule mpira kwa pato hapo na pale, bado anacheza kule mpira kumtafuta Frenki Godfrey, lakini bado anakataliwa. Rejesha kule nyuma sasa mpira kumtafuta Kanyima, cheza kule, anatuliza pale, lakini bado pamoja pale anapiga pale, anachopa kule maridadi. Sasa Mkapa tanguliza kule mbele kwake Kichwa Mindalawa, anabamba sasa pale Kichwa Mindalawa anatuliza, anagonga pale maridadi mpira kumtafuta Johnny Johnny, anabamba kule, lakini bado anachomoka kule kama mshale. Sasa yupo Chidudu, anakataliwa pale mpira, Chidudu unatoka ule mpira unakuwa ni wa kurushwa chap chap pale Kichomi kwake Chidudu Chidudu anabetoa pale, anakubali wao, kataliwa pale sasa, bado papando hapo na pale, anagonga pale mpira maridadi kabisa pale, yupo Mkusi bado kati katika uwanja kumtafuta Johnny Johnny, betoa kule mpira mrefu sasa maridadi, yupo Kanyima Mganga Shambamba bado na iwe isiwe, lazima mshindi apatikane. Na niweze tu kuwajuza kwamba kutokana na hali halisi ya mchezo timu zote zimelingana upande wa nguvu. Tumeshuhudia mchezo ulivyochezwa, mpira umechezwa, lakini kinachofuata lazima mshindi apatikane. Zitachezwa penalti tano, penalti tano, kama watakuwa wako salama wote, itaanza kuchezwa piga ni kupige, piga ni kupige. Wakipiga ni kupige penalti zote, wakamaliza wachezaji wote 11, 10 kwanza wanaenda makipa, kipa ya kwake na mwingine kipa ya kwake. Ikitokea wakawa sare vile vile, ngoma inaanza upya, ili mradi mshindi apatikane. Niite DJ Mali ambaye anaenda kusimulia mikwaju ya penalti, mtazamaji. Lakini anacheza penalti ya kwanza Nyakalilo, rudi nyuma, anatishia mlinda lango yuko pale, anacheza pembeni, anacheza pembeni, anakosa Nyakalilo, wanakosa penalti ya kwanza. Tuone Omari Abu yuko pale, Lunya, Omari anaweka goli maridadi kabisa, anaangalia cheze wapi. Shabiki ukiwa unaangalia kwa nje unaona goli kubwa, ingia ukacheze penalti uone. Anacheza, mwamuzi anasema acha janja janja, weka hapa mpira. Anachezwa penalti ile. Haya, anacheza Kichomi Ndalawa, anamtazama mlinda mlango Zakaria. Zakaria analukaluka kitanda mle kwenye lango, anapenyeza, anacheza kama Inonga namna gani? Frenki anacheza mlinda lango pale maridadi kabisa, anakosa. Ehe, anaenda kucheza penalti ile.
Ya penalti zinazofuata, maana ni tatu. Kwenda kucheza Tobiasi, ananyuma Tobiasi, anacheza, wanakosa pale, wanakosa pale, wanakosa pale. Nano Bupandwa, Bupandwa, Bupandwa wanafuzu hatua ya nusu fainali. Nyakaliro wanatolewa kwenye mashindano haya. Moja kati ya penalti nzuri maridadi.
Mtazamaji wa Global TV, dakika 90 zimekamilika kati ya Nyakariro na Bupandwa, na Bupandwa ameweza kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalti 4-1 dhidi ya Nyakariro ambao walikuwa ni wenyeji katika eneo hili la Nyakariro. Ni mashindano ya Shigongo Cup 2023 hatua ya robo fainali, na Bupandwa imeweza kutinga katika hatua ya nusu fainali. Brother, mambo vipi? Captain wa timu ya Nyakariro tunaweza kuzungumza naye, azungumzie mchezo huu, wapi ambao wamekwama na mchezo ulikuwaje? Brother, mambo vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Tumepoteza kwenye hatua ya penalty. Ni swala la mpira tu hilo.
Dakika 90 zimekamilika na mmetoka suluhu suluhu, ni wapi ambapo mlikuwa mnashindana zaidi?
Huu ni mpira tu. Tumeferi kidogo, tumetolewa kwenye penalty.
Unawaambiaje sasa mashabiki ambao walikuwa wamekuja kwa wingi kuwashangilia hapa?
Wasikate tamaa, mashindano mengine tukutane.
Nashukuru.
Asante.
Pia tunaye captain wa timu ya Bupandwa ambao wao wameibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Nyakariro kwenye mikwaju ya penalty. Brother, mambo?
Shwari.
Mchezo unaozungumziaje?
Mchezo kwa ujumla, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ya leo. Unaona, kwa mechi ya leo tumeweza kuibuka na ushindi wa penati, tukaweza kushinda tukaingia hatua ya nusu fainali. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Dakika 90 mmeisha mkiwa bila bila. Nini ambacho unatazama kilishindikana kwa upande wenu kushinda katika zile dakika 90?
Mimi najua mechi ya leo talenti zetu tulijua kabisa kwamba tunakuja kucheza ugenini, unaona, ambao timu ambao tulikuwa tunacheza nao ndio wenyeji wa nini wa uwanja. Tukajua kabisa kwamba hapa tukijiripua kushambulia lazima tutafungwa. Ndio maana tukatumia ile mbinu kama tulivyoelekezwa na kocha wetu kwamba tujilinde, unaona, tu tunashambulia kwa kushtukiza. Tu maintain mpaka dakika 90 zimeisha draw, tukaenda kwenye mapenati. Ndio maana tumeibuka na ushindi kwenye mapenati.
Mmeshatinga hatua ya nusu fainali na mnaenda kukutana na Bangwe. Labda una ujumbe gani kwao?
Sasa hizi tumeingia hatua ya nusu fainali, tunaenda kukutana na Bangwe. Bangwe ni timu nzuri, unaona, lakini Bangwe ni watu ambao tumeshawazoea kwa sababu ni watu wote tunajuana, tunatoka sehemu moja, senta mbili tofauti, lakini ni senta ambazo zinashabikiana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa hatua tulipotoka hapa, sasa hivi tunaenda kucheza wote ugenini, na imani makocha tutaenda kuyafanyia marekebisho madogo ya matatizo tuliyoyafanya leo, nadhani tutashinda mechi inayofuata ili tuingie hatua ya fainali.
Nashukuru.
Asante sana mtangazaji.
Tunao mashabiki wa timu ya Nyakariro ambao wao walikuwa wanashangilia mwanzo mwisho, lakini baada ya dakika 90 naona kama wamepoa. Brother, mambo?
Ah, bomba lakini bro, yani ukinioji mimi utaiteza nilie tu bro. Hebu hoji wengine maki nimeshachanganyikiwa. Naweza kashangaa hata kamera akaipiga kofi, hebu hoji huyo huku man.
Brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama dawa.
Kama kawa.
Hebu niambie mchezo unauonaje na mmefanikiwa kupigwa katika dakika zile 90 kwenye mikwaju ya penalty. Unazungumziaje hili?
Kiukweli huu mchezo yani umenonko mwingi, yani wewe mwenyewe unacheki huu mchezo umekuwa ni mgumu kichizi. Yani mpaka dakika za 90 zinatimia hapa hivi na tujatupia mzigo, yani inakuwa ni uongo.
Vibe uliokuwa nalo mpaka sasa hivi unalionaje?
Yani kiukweli vibe limeshuka kwa kiasi fulani hivi kwa sababu nilikuwa nimechemka kwa nanili, unaelewa? Yani mazingira yanakataa kabisa yani.
Hebu waambie wachezaji ambao wamekuangusha na vibe uliokuwa nalo. Una ujumbe gani kwao?
Wachezaji mimi kiukweli wachezaji wetu hawajatuangusha, lakini sema kwenye hizi hapa hivi michezo ya penalty yani inakuwaga hamna nanili kabisa. Panakuwaga hamna ujanja yani.
Okay. Sawa. Nashukuru.
Asante sana.
Haya, poa poa. Tunaye shabiki kindakindaki wa timu ya Bupandwa FC ambao leo wametinga hatua ya nusu fainali. Yeye kwa upande wake anazungumziaje?
Kushukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama. Itoshe tu sisi tumahidi mbunge wa jimbo la Buchosa Mheshimiwa Eric Shigongo. Hili kombe aliloliandaa linabaki kupandwa. Hili kombe aliloliandaa. Kwanza tu mimi alikuwa anawaambia kwamba yani mashindano ya Shigongo Cup kwanza ni mazuri, yameanza vizuri na yataisha vizuri.
Unawaambiaje timu ambayo mnaenda kukutana nayo?
Timu ambayo tutakutana nao ni timu ya Bangwe ambao ni majirani zetu. Wao tu jipange vizuri waje washindie goli. Maana sisi tumefunga mkataba mpaka fainali. Unaona ili kombe la Mheshimiwa Eric Shigongo tunalichukua sisi timu ya Bupandwa Star. Tunamwahidi mbunge kwamba kata ya Bupandwa ndio tunachukua hili kombe ambalo ameliandaa yeye ambalo linaitwa Shigongo Cup.
Asante.
Asante sana, kushukuru sana.